Kwa kujua kwamba kumbe Mungu anapomleta mwanadamu duniani ana makusudi gani? Ni nini anataka kwetu Mungu wanadamu sisi? So huyu alikuwa ni Yohana. Alikuwa anapata maono katika usingizi, amelala. Mungu Baba anamuonyesha mambo yanayokuja. Baada yao kuna kitu kingine kitakuja duniani. Kwa hiyo Mungu akaanza kumfunulia yajayo ambayo ndio haya tulionao sisi leo. So
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
mpaka mwisho nitafafanua.
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana habari tena,
Hapana bahari. So bahari.
hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mmewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarisi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Aya, funika kitabu chako cha Bible, naanza kufafanua. Bali mfalme. Sasa niambie hapo wewe utaelewa nini kiatu kama hivi? Nikisema kwamba hilo ndilo neno la Bwana, tumshukuru Mungu. Sasa wewe utaelewa nini hapo? Nikisema hiyo ndio neno la Bwana tumshukuru Mungu, utaelewa nini? Unafunika Biblia, tutoeni sadaka, twende nyumbani. Utaelewa nini wewe hapa? Kisha nikaona mbingu mpya, nikaona mji unashuka kutoka mbinguni. Mji gani unashuka kutoka mbinguni? Kisha majengo ya mbinguni yashuke duniani kweli? Bahari leo hazipo. Bahari hazipo. Mbona baba andika hapana bahari tena? Si bahari za Hindi zipo. Si mabahari yako mengi. Lakini maandiko hapana bahari nini tena? Bahari mnaziona zipo leo, kila siku mnapanda mameli, mnaenda mizigo wapi, mnaenda wapi, mnaleta mizigo. Mnapaki kwenye mabandari. Na hapo naambiwa hapana bahari tena. Na hizo zinatoka wapi? Ukiacha hivi hivi, kama Jumanne nilivyosema, andiko linaua. Roho wa Mungu ndani ya mtumishi anauisha. Andiko kama hivi ukiliacha kama ilivyo, watu wakaleta hawataelewa ni nini maana yake. Na wenyewe wanataka wajue maana halisi ya andiko. Ile maana ndiyo Mungu. Maana ikikosekana Mungu umemkosa. Atukuzwe mfalme. Maana ukiipata Mungu umempata. Sasa ukiacha kama jinsi ilivyo hivi, hautaelewa hapa ni nini kinaongea. Utaacha kama jinsi ilivyo. Nao pia utasema tu, neno la Mungu zuri. Kwa sababu una ufahamu wa kuelewa hapo ni nini kilikuwa kinaongelewa. Biblia hii mwana wa mfalme, napenda kuambia kwamba hii ni pori. Tena Biblia inarudia tena ni kichaka. Tena Biblia inasema tena ni msitu mnene. Usipokuwa na mtu aliye mwenye roho wa kuitafsiri Bible, wanadamu wote unawapeleka kuzimu. Sure. Wote unaoongoza, wewe Fanulie kaa makini, ule kutoka sehemu mbalimbali, naamini kabisa hujawahi kula chakula kama hiki. Naomba ufungue sikio lako la roho. Mzee Kafura, sikiliza vizuri, unaona kutoka kule kwenye chai. Tea. Unaijua tea? Soma. Tutoe tea ndani ya kwanza watu.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Weka sawa. Aliyekuwa huyu alikuwa ni Yohana. Mungu Baba anamuonyesha katika maono, amelala. Anaonyeshwa, anafunuliwa mtumishi atakayekuja kusimama katika agano la saba kuongoza wanadamu na kuwapeleka katika ufalme wa Mungu. Atakuja pale, usipige kwanza makofi, bado usipige kwanza. Akaona cha kwanza. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Mbingu mpya ina maana na nchi mpya ina maana. Sema amen. Endelea sasa nikufanulie pale.
Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Amina. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Tulia, weka sawa. Haina mfano. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Sema amina, haleluya. Aisee wanadamu. Mungu atusaidie tusaidie. Kisha nikaona mbingu Chochote hatikisiki wala hayumbi. Kwa lolote linalokuja mbele yake. Hiyo ni mbingu imekaa ndani yake kwa kuwapatia wanadamu, ili wanadamu wawe jipya. Lazima kwanza yule ambaye ana mbingu ndani yake mpya aanze kwanza kuwaelewesha wanadamu. Wanadamu wanapokombolewa kuja mbele za Mungu katika uso wa Mungu, lazima kwanza wanakuja na bahari ndani. Hiyo bahari ya Juma nilikueleza habari ya uwanda wa Israeli. Bahari ni dunia ndani ya ufalme wa wanadamu. Sema amina mwana wa Mfalme Zumaridi. Sema amina mwana wa Mfalme Zumaridi. Kwamba mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapakuwa na bahari tena. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, shahidi kiatu. Mungu akujaja katika Mungu anakata kunua. Bahari ya kwanza, bahari ya kwanza, mbingu ya kwanza, watumishi waliopita. Ibrahim alikuwa amebeba mbingu kuwapa wanadamu ufalme. Waliompokea Ibrahim wakaisikiliza imani ya Ibrahim, wakasikiliza Ibrahim wanakemea dhambi, wakasikiliza mafundisho ya Ibrahim, wakampokea Mungu ndani ya Ibrahim, walipokea mbingu ikakaa ndani yao kupitia Ibrahim. Ibrahim alipoanza kuwafundisha habari njema za ufalme wa Baba, wanadamu wote walikimbia bahari ya dunia wakamwambia Mungu. Zimekwisha kupita, wala hapakuwa na bahari. Wanadamu wa kwanza wamepokea neema ndani ya Ibrahim, neema ndani ya Mfalme Daudi, neema ndani ya Yesu Kristo, neema ndani ya mitume. Waliopokea wakakubali kusimama, kutembea na Ibrahim, kutembea na Mfalme Daudi, kutembea na mitume, kutembea na Yesu Kristo. Bahari ilitolewa ndani yao, bahari ni dunia. Na ndio maana ambiwa hapa kwamba mbingu za kwanza zimekwisha kupita, hapakuwa na bahari. Bahari ni dunia ndani ya ufalme wa wanadamu. Wewe utaingia mbinguni ukiwa na dunia, lazima dunia itolewe na kiongozi aliyesemeni mbingu yako wewe. Huyo ndio mwanaume aliyekuja kutoa matumizi wa kweli. Bahari ni sehemu chafu sana. Kila takataka za duniani za huku ziko baharini, ziwani, kuna kila aina ya samaki, omomo, makucha na larua, nyangumi, sijui sato, sijui kila ni kila aina ya tabia ya mwanadamu. Okay? Ni kila aina ya tabia ya mwanadamu. Kusikia bahari, dunia. Tafasiri ya kimungu ni dunia. Kwamba mbingu za kwanza zimepita, hapakuwa na bahari tena ndani yao. Umeona hayo mambo yapo wazi kabisa. Hapakuwa na dunia. Watumishi wa kwanza waliposimama kutangaza habari njema ya ufalme, walikuwa na mbingu ndani yao. Umeelewa? Walikuwa na nini? Walikuwa na mbingu ndani yao. Ile mbingu ndani yao waliileta duniani kuwapa wanadamu wapokee mbingu wakiwa bado chini ya jua. Sema amina haleluya. Sema amina haleluya. Wale wote waliopokea ile mbingu, ina maana dhambi zote waliziacha. Ukisikia hapakuwa na bahari ndani yao tena. Dunia ilikoma. Ibrahimu na waliopokea, dunia ilikuwa haimo, bahari haikuwemo kwa waliopokea Ibrahimu na kumwamini. Ibrahimu akaenda na watu wake, hiyo mbingu ikapita, ikaja mbingu ya Nuhu. Mbingu ya Nuhu ni ya tatu, ya tatu, utawala wa tatu wa Nuhu. Aina ya mfalme Yako. Kwa akasimama awamu ya tatu, akalisimamisha dude la agano hilo, akaanza kusimama kutangaza habari njema ya ufalme. Waliompokea Nuhu, waliomsadiki na kumwamini, dunia ilitoka, yaani bahari ilitoka ndani yao, Mungu akavuna. Awamu ya nne, awamu ya nne akaliamsha Daudi. Mfalme Daudi alikuwa na awamu ya nne, akasimama akiwa na mbingu ndani yake, imeweka makao mbingu ndani ya mfalme Daudi kwa habari ya kuwatengeneza wanadamu wawe nchi mpya. Nasikia wanadamu kwa habari za kuwahubiri wanadamu wawe nchi mpya, mbingu mpya inakuja kuwafanya wanadamu kuwa nchi mpya. Nasikia wanadamu. Akamaliza mfalme Daudi akang'oka. Waliomsadiki walikuwa wana dunia, hawakuwa na bahari, wakarudi ufalme. Waliomng'ang'ania bahari walimezwa. Sema amina, mwana mfalme. Kaja Yesu Emmanuel, kaja Masihi aliyetabiriwa, akaja Mungu akamvaa, ufalme ukawa ndani yake, mbingu ikawa ndani ya Kristo Yesu. Yesu akaongoza, akaongoza, akaongoza. Waliomsadiki na kuambatana na Yesu, bahari ilitoka ndani yao, yaani dunia ilitoweka, tabia ya kidunia ilitoweka ndani ya wanadamu. Kisha pale pale wanadamu wakampokea Mungu, wakaiona mbingu kwa macho ikiwa katika ufalme. Kwanza mitume, Mungu ndiye akamwachia ujumbe huyu. Bwana huyu ndio Yohana ni wa mwisho kitabu cha Ufunuo. Kwa akaonyeshwa anayekuja kufuata sasa, kwamba nikaona mbingu mpya, nikaona mtumishi mpya, mwenye mamlaka mpya, mwenye mafunuo mapya, mwenye nguvu ya Mungu ndani yake, na nikaona na nchi mpya, mwenye unabii mpya, mwenye kusoma ramani, mwenye kila kitu. Sema nikaona mbingu mpya yenye unabii wa kutosha. Kama naona anayekuja kuishikilia dunia, anayekuja kuongoza dunia kwa habari ya roho, kuzipeleka katika ufalme. Akaona kitu kipya hicho kinatengenezwa na Mungu. Unaona huo mji unashuka chini katika ufalme, na unashuka chini, wanadamu wapokea ufalme kupitia. Akawa anapewa ramani ya agano hili tulilobeba leo sisi. Sema amina, mwana wa Mungu. Akaonyeshwa ramani ya agano la saba. Nikaona mbingu mpya, nikaona mtumishi mpya mwenye mamlaka ya Mungu naye anafoka kama nini, anawapa watu ukweli wao, anakemea dhambi na kumwaga vipawa na karama za kila aina. Sema amina, mwana wa Mungu. Na nchi mpya, nchi mpya ni wanadamu ambao wewe unaongoza leo. Unafanya mwanadamu mpaka awe nchi mpya, ndipo atakutana na Mungu. Ili uwe nchi mpya, yani uwe mpya, yani madunia yote kutoke, ndipo umemuona Mungu akisimama mbele yako. Sema amina. Akifanya kitu cha ajabu, akikutendea jambo la ajabu katika dunia hii. Sema amina, mwana wa Mungu. Nchi mpya ni wewe. Nchi mpya ni wewe. Sio nchi ya Rwanda, sio nchi ya Malawi, sio nchi ya Mozambiki, sio nchi ya Burundi, sio nchi ya Kenya, sio nchi ya wapi. Hapana. Nchi iliyo kinaongelewa nchi mpya ni wewe, ni wanadamu wanaoongozwa na Mungu ndani ya mwanadamu. Na huyo Mungu ndani ya mwanadamu anaitwa mbingu. Mbingu anaongoza nchi, anakupa kitu kipya. Kile kitu kipya cha kimungu ndani yake, wewe unakuwa mpya, unapokea vitu vipya. Na tabia za kibinadamu zote Mungu anafanyaje? Anazitoa. Ni kama wewe ulipokuja nimesha ulipokuja hapa. Na sasa hivi ameshakuwa nchi mpya. Unaona? Sasa hivi anatumika. Alikuja na bahari. Nataka hela bahari. Bahari. Lakini sasa hivi bahari imefanyaje? Amekuwa nini? Mpya. Amekuwa nchi mpya.
Simpite, endelea.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya
Sasa hapa ndo patamu.
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Kisha nikaona Yerusalemu mpya ikishuka kutoka juu mbinguni, imepambwa bibi harusi kwa mumewe. Atukuze Bwana. Hebu rudia, repeat.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Mnaelewa hapa? Endelea. Kisha nikaona mbingu, nikaona mji mpya. Atukuze Bwana. Nikaona mji mpya, mji mtakatifu mpya unashuka kutoka mbinguni na kushuka katika nchi. Atukuze Bwana zaidi. Umepambwa kama bibi harusi alivyopambwa kwa mumewe, umetayarishwa. Si ndio maana yake? Akaona mji umeandaliwa kuteremka chini ya jua. Aisee, wachungaji, mimi sijui niwaambie. Wewe unasinzia hata uona aibu. Hata aibu kuna unasinzia kabisa wewe na mume wako ndani. Sasa mtumishi wa Mungu, kazi. Maana kwa unasinzia unapiga tu usingizi. Maovu mafundisho makubwa kama haya. Mjie kupita haya kuzimu na kumeza. Maana haya kupita shetani, haya ndio Mungu. Haya kuhubiri ndio Mungu unampokea. Sasa ukisinzia haya yakupita, maana Mungu amepita. Shetani akija anavaa tu mwili wako. Kuna sinzia ukija baba kichomi nakwambia kitoe mwenyewe. Kuna sinzia kelele. Toka mwenyewe toka mbele yangu. Kisha nikaona mji unashuka kutoka juu mbinguni, mji mpya Yerusalemu, tena umeandaliwa kama bibi harusi alivyoandaliwa kwa mumewe. Sema amina. Sasa kibinadamu unawezaje mji wa mbinguni ukateremka chini ya jua? Kibinadamu majengo ya mbinguni yanateremkaje chini ya jua? Waanze kupita na kuchana majengo ya mbinguni hivi. Inawezekanaje? Lakini wachungaji wanaongea kabisa na wahubiri watu, mji mpya utashuka, utashuka mji mpya siku ya mwisho utashuka. Utashukaje mji wa mbinguni? Uteremke chini jamani, wanadamu, wanadamu, wanadamu. Majengo, yani mji wa mbinguni uteremke hapa duniani. Ushuke. Haya ni mafumbo. Usipoelewa maana yake unapeleka watu kuzimu. Maana halisi ya neno lazima itolewe. Ikitolewa ile maana, mwanadamu mmoja Mungu anaingia ndani yake. Mungu anaingia ndani ya mwanadamu kupitia mafundisho. Kwa hiyo wewe ukimfundisha tofauti mwanadamu, anaingia ndani ya mwanadamu ni shetani. Sema amina Bwana ufalme zote. Nikaona mji mkubwa mpya unateremka kutoka juu katika ufalme. Sema amina Bwana ufalme. Wewe unapokea kweli ya Mungu au unapokea mji? Unapokea mji wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Jengo hayashuki, haushuki mji katika ulimwengu wa macho, damu na nyama hivi. Huo mji unaopokea katika roho. Mimi ninapokuhubiri mahali hapa, ule mji unashuka katika roho, unaupokea, unatembea nao katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Okay. Ukiguswa na leta sadaka na Mungu anakubariki. Ubarikiwe mtoto mzuri. Asante binti. Mgeni guswa. Sema amina maana ufalme. Sio kwamba unapokea kwamba yanakuja majengo yanateremka duniani, tunapitana majengo ya mbinguni, tunapitana majengo. Mbingu ni roho. Sema amina maana ufalme.
Amen.
Mbingu ni roho. Mbingu inashuka katika ulimwengu wa roho. Mwanadamu yoyote anayepokea Mungu wa kweli, anayepokea kweli ndani ya mwanadamu aliyetumwa na Mungu, anaupokea mji mtakatifu Yerusalemu mpya, unakaa ndani ya Ulevi umeukimbia, uzinzi umeukimbia, uasherati umeukimbia, uongo umeukimbia. Nchi mpya inashuka. Ikishuka nchi mpya ndani yako, Mungu Baba anakusogelea. Linakuja andiko, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Anakusogelea, anakusogelea. Yes. Hiyo ndio utanielewa kama mimi ni mtumishi wa Mungu kupitia neno. Utanielewa kama hakika ni Mungu. Mafundisho yangu ni professional kutoka juu katika ufalme. Hayatoki katika chuo cha Bible. Bible hawana haya. Bible inakufundisha amekuacha kama ulivyo kueleza undani zaidi wa Mungu. Sema amina haleluya. Sema amina haleluya. Umeelewa mwana mfalme Zumaridi? Kwamba maskani ya Mungu sasa ni pamoja na wanadamu. Lakini kumbuka kwamba amesema mji mpya utashuka toka juu. Ukishuka ukae ndani yako, ndipo maskani ya Mungu ni pamoja na wewe. Wewe umeshakuwa msafi, huna dunia, umeshakuwa nchi mpya. Mji mpya Yerusalemu umeshuka ndani yako. Mungu anakusogea mwanangu, umeshapendeza. Shetani tena hayupo ndani yako. Uzinzi, uasherati, ulevi, nini kadhalika, vyote vimetoka. Dunia, bahari imetoka. Sasa ni halali yangu mimi Mungu nikukumbatie, nikupendee. Sayaya! Nani kama Zumaridi? Nani kama Zumaridi? Hayupo. Hayupo. Na hautakuja kumpata. Hata kwenye ndoto hautakuja kumuona. Never. Tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Tayari hapo mwanadamu umesharekebishwa na mbingu mpya. Umeshakuwa msafi. Umeshapigania Mungu. Umeona? Haujaogopa tataachwa na mume. Umevaa msuli wa imani. Haujaogopa ndugu watanitenga. Umejaa msuli wa imani. Haujaogopa nitaacha kupewa matumizi na ndugu zangu. Umejaa msuli wa imani. Unaipigania mbingu mpya ikae ndani yako ili Mungu akusogelee.
Amen.
Haki ya Mungu. Sema bila Bwana kwa kweli. Haujajali. Sio mtu kigusa kidogo, sitaki usali kwa Zumaridi. Asante Papa, mume wangu, nimekusikia, nimekuelewa. Wewe ukaipokea nchi mpya wewe. Mpokea Mungu wewe kanda ya Yesu Mungu. Unakimbia kidogo, nakurudisha kweli, nakurudisha. Sitaki sitaki kwenye nyumba. Asante mume wangu kunikumbusha. Nilikuwa nimesahau. Hautampokea Mungu. Mbingu haitakaa ndani yako. Kikombe kidogo umeomba kidogo, sikia kipagano kwa maskini kwa pikipiki. Ulikuwa unaimba nyimbo za Zumaridi. Zumaridi elala ishara Allahu Akbar. Unabadilisha, unaenda kwenye ile dini aliyoomba nayo. Unaanza kuongea Unabadilisha, unaogopa itakupiga. Ukiwa Zumaridi e baba shalami. Ukisikia tu njimu njimu, unaanza karibu karoho. Unaipandisha na sauti ya uone, unaimba wimbo wa dini yake. Unamficha Mungu. Unaweka Mungu kwenye pazia wewe. Chana pazia, weka msingi wa imani. Au unasema uongo mwana mfalme. Unamweka Mungu kwenye pazia, unamweka shetani mbele. Unamweka shetani, unamweka Mungu nyuma. Chana pazia, chana. Vaa msuli wa imani. Simamia imani, mbingu ikae ndani yako. Unakimbia itakaa ndani ya huu mji mtakatifu, utaingia ndani yako.
Mimi ni watoto wamekamilika, siwezi kabla kuoa. Ndio nitakupa kanisa. Naenda jehanamu kupigania imani, jamani nimeoa. Pigania imani. Kama ni mpango wa Mungu, hakuachi ng'a. Mtaishi naye milele. Kama sio mpango wa Mungu, hata kuifikia imani itakuacha. Kwani wangapi wanaachika mitaani hawajui? Wangapi wanaachika mitaani hapa hawajui? Na hapa tunakuja mnalia, tunawahurumia ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu, tunawahurumia. Sema amina. Ni bora tu mama nipumzike mume wangu, bibi na akili timamu wewe. Mume wako kati ya mume wa mwili na mume wa roho ni Mungu nani zaidi? Ukimpigania mume wa roho ni Mungu, atarekebisha ndoa yako. Atarekebisha maana ni Mungu, Bwana wa mabwana, Bwana wa yote. Kama ni mpango wa Mungu hiyo ndoa atarekebisha. Kama sio mpango wa Mungu hairekebiki ng'o. Unapigwa kila siku. Safi sana. Shindania imani, shindania imani. Mji mpya ushuke ndani yako ili Mungu akusogelee. Hawezi Mungu Baba akamsogelea mwanadamu ambaye goigoi. Goigoi akipata jaribu dogo atatukana Mungu. Sasa msuli wako wa imani uko wapi? Msuli wako wa imani uko wapi? Ukipata kitu kidogo umeshaongea maneno 200. Tumeenda kifanya Mungu, kwa nini anitazami? Kwa nini hanioni? Hasikuoni tena, nitazidi kukuomba kukuona kwa sababu una malalamiko ndani yako. Yule asiye na malalamiko anaona. Wewe tena malalamiko huonekani. Mungu anaweka pazia. Sema amina mwana wa Bwana. Kwa msuli wa imani. Ili andiko likupandishe. Sema amina mwana wa Bwana. Likuweke safi kabisa mbele za Mungu. Mimi ningeanguka, mimi nilipigwa. Huyu hapa jana nakumbushia, nilipigwa wachungaji mimi watu 60 kwenye kikao kimekaliwa cha kunisema mimi wanitaki pale kwenye kanisa. Kumbe kwa sababu ya kitu kilicho ndani yangu kinawazidi. Wakaweka kikao, walinitukana, waliongea maneno mpaka matusi ya nguoni, walisukuma mpaka mateko, wakanipiga mpaka mayai mkubwa. Shahidi hapa. Mama Wizu, ulikuwepo wewe? Au ulikuwepo? Ulikuwepo wewe kwenye kesi? Ulikuwepo wewe? Huyu alikuwepo, huyu alikuwepo. Lakini sikukimbia Mwanza. Nilisimama. Ningekimbia wewe leo ungekuwa wapi? Hivi vichwa vya watu karibu 1500 mngekuwa wapi? Lakini nilisimama ili mpone nyie. Na leo nimewapata.
Amen.
Nilisimama ili nyinyi mpone. Na leo nimewapata, naongoza na mmepona kweli.
Amina.
Sasa wewe bila kusimama kuvaa uhalisia wa Mungu na papasa papasa, hautamuona Mungu. Sure. Yeyote anayepapasa papasa kwa Mungu hajavaa uhalisia, kumuona Mungu ni ngote mpaka uvae uhalisia. Jaribu lolote ikipita mbele yako, vaa uhalisia, hakuna kumsema Mungu vibaya. Jaribu lolote kupita mbele yako, hakuna kusema mbona sasa imetokea hivi. Wewe Yesu alitokea mara ngapi? Yesu alitokea mara ngapi? Ayubu alitokea mara ngapi? Kwa wewe unataka ufikie kwenye magorofa.
Asante. Sema mimi mwana wa Bwana. Wale waliopigania Mungu watakuwa watu wake, waliotoa, waliojisimamia na kujitoa mbele za Mungu bila kukata tamaa, kwa mapito yote, kwa miyumbo yote, kwa majaribu yote, kuto kumwacha. Maskani ya Mungu yatakuwa pamoja nao, nao watakuwa watu wangu. Umeona, wale waliojitoa muhanga ndio watakuwa watu wangu. Wengine sio wageni wake, lakini hawezi kuwapa kipaumbele wala kuwatendea makubwa. Atawaweka kipaumbele na kuwatendea makubwa waliovaa msuli wa imani. Msuli wa imani, hao ndio watakuwa watu wangu. Wale ambao wepesi kuazika na kumwacha Mungu watatelekezwa. Mungu atawaangalia hivi, anawaacha. Wale ambao watakuwa watu wangu ni wale waliokuwa nchi mpya, mji mtakatifu ukashuka kwa kupigania mpaka ukashuka ndani yao, watakuwa watu wangu. Mungu ataanza kukuhesabia haki kwa imani. Mungu hawezi kuhesabia haki maadamu atampigania Mungu. Unaanza kuhesabia haki kwa sababu unapigania Mungu, hujaangalia lolote. Sio kitabu na mtu yeye mama ni Freemason anakuchota, lakini labda yeye kwa kweli Mungu nisaidie tu kwa kweli. Unaona umeshachota. Wakati wewe mwenyewe ndio nabii, wewe ndio unaonyesha maono, wewe unasafiri kiroho, mambo tunayajua. Halafu unachotwa na mtu unakutana njiani, mtu ambaye hajajua neema ya Mungu. Anakuambia mimi ni Freemason naamini. Wakati wewe unakanyaga huko unasali, miujiza unaiona, uponyaji unaushuhudia, neno la Mungu unakula takatifu ambao hujawahi kulipata. Halafu unakutana na mtu anakuambia mama Freemason, unasema ni kweli. Mbona kwa kweli, mbona anavaa masuruali tu ya mazishi? Hapa kenjena, maana Yesu na Freemason. Sasa na mavazi yake kinejena. Unaanza kutoa na kuvalia kutoa simu za shangaa. Hapo unasema Yesu wewe ajabu yangu. Na ni shetani na bande kwa sababu navaa huku. Cheza wewe, piga mpaka hapo, piga sema amina. Shangilia. Na upako uko pale pale, mamlaka uko pale pale, uponyaji uko pale pale. Kama kupigia kwa heshima unasema sio hivi. Mimi nakimbia kimbia napiga hivi, sasa nimesikia ni pasuri sana.
Utalia miaka yote. Hautafutwa. Nisikilize vizuri mwanadamu, usisinzie. Hautafutwa machozi na Mungu wako. Utalia miaka yote. Hata baraka zinazoziendea hautazipata. Jisimamie. Usianze kupelekwa na upepo. Jambo dogo umesinyaa. Jambo dogo leo umestawi, kesho umesinyaa. Leo umestawi, kesho umesinyaa. Hautamuona Mungu wallahi na meza. Hutamuona Mungu akisimama upande wako. Mungu ili umuone lazima uwe shujaa. Shujaa wa imani, vaa uhalisia, shujaa, pambana. Pambana upate kitu chema katika maisha yako. Watu wanaopenda kuchimba mgodini huwa wanapambana. Anapambana, anakosa, anapambana tena. Ameiacha familia yake, wala angalia kula nini. Au unasema kwa kibali kipo? Kaacha familia isiyo isokera. Yaani azidi kusonga mbele. Familia yetu mwaka jana nyumbani bila kula nini? Akisikia tu watu wale anazidi kwenda. Akisikia tu maji Geita hapo mbele mbele kuna mgodi. Azidi kwenda. Akisikia tu wapi wapi sio wapi anazidi kwenda. Anatafuta, sio kwamba familia ameitelekeza. Sio kwamba familia ameiacha. Sio kwamba mke na watoto hawakumbuki. Hasa nikienda sina kitu hapa nini watoto. Anaenda hata miaka 5 bila kujulikana kama yuko, bila yani mpaka mwanamke atamani kuolewa. Anaenda kutafuta. Anapambana familia yake ipate. Kana wewe ili Mungu akae ndani yako, ili akusaidie, ili upande wako, pambana. Sema amina mara tumezo. Pambana. Usianze kukwazika. Ukiinuka jambo kadogo kazini. Umeshainuka, sio anione. Sio anione. Ina maana watu waje mteremko. Hii imekuwa barabara pana hii. Barabara pana hii. Barabara pana zipo zinaeleweka. Napita kule. Kule kama kuna misukosuko nini? Kwa waganga unaenda, kuzimu unaenda, kuja pombe unaenda, tatu unaenda, na jehanamu unaenda, na kuzimu unaenda. Barabara pana zipo. Hii barabara nyembamba ina magundo magundo. Na tukoze pale. Hii inakuwa hii inaelekea mbinguni. Lazima mimi siwezi kukufikia nikwambie sisi nini mimi siwezi kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Siwezi. Nakwambia tu. Hii kikalia kiti unakaa unajua kabisa kwa kweli hapa kuna hiki na hiki. Sio kuficha picha hapo baadaye niambie nini sasa. Nakwambia live. Ili kusudi ujisimamie wewe kama wewe. Roho yako ipiganie, maisha yako yapiganie. Maana shetani ameyakamata maisha, amekamata mpaka roho yako na ufahamu wako usiende mbinguni. Kwa kama hujajipigania, ni vigumu kuokoa maisha yako, ni vigumu kuokoa roho yako. Amen. Sema vile Bwana ufalme Zumaridi. Tatizo watu wa duniani, wa Tanzania dunia nzima, tunapenda kudanganywa. Hicho ndicho kimetuponza. Makanisa mengi yanadanganya. Kwa tumezoea kudanganywa. Unadanganywa, unakubali. Ule udanganywa, unadanganywa si nini na nini nini. Unasema hapa sasa ndio sawa, umedanganywa. Mimi nakwambia ukweli. True things. Nakwambia kitu kilichonyooka. Nakuelewesha kabisa, na kuchambulia mnofu na kuwekea pembeni. Na kuchambulia na miba naweka pembeni. Ndio mnofu hapa, miba hii hapa. Ili ule mnofu lazima miba uitoe, ili ule mnofu usikwamike. Miba, maana ya miba ni matendo mabaya ambayo yanakwamisha Mungu kutendea wewe. Hiyo ndio miba. Wewe kula samaki miba yake. Ukienda kukwama itakuua. Wewe utakaa mbele za Mungu na dhambi zako utakufa kiroho. Kwa mimi na kuchambulia miba na kunyofolea na kuwekea pembeni. Hiyo kitaka irudie ile ikuue. Piga makofi kwa mfalme.
Mawe, unakula chuya, unakula pumba. Pumba zote weka pembeni, chuya zote weka pembeni, mawe yote weka pembeni, watu wote wapate usafi. Neno la Mungu ni chakula. Ili kuweke sambamba Mungu aliye karibu yako na kuchambulia. Mawe weka pembeni, chuya weka pembeni, vumbi weka pembeni, nakupa mchele wali ulio safi nimeshauosha, unakula.
Amen.
Sema amen mwana wa Mfalme Zumaridi.
Hallelujah.
Hayo yote ni mafunuo ya Mungu ndani ya ufalme.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Wewe ukaa samaki na mfupa. Toa mfupa. Chambua tupa. Chukua mnofu kula. Weka ukasimama, ninaokoka nampenda Zumaridi. Unampenda Zumaridi na pombe unapenda. Nimeongea nampenda Zumaridi. Unampenda Zumaridi lakini na gesi unaingia. Yeye anampenda Zumaridi anaenda mbinguni. Utafikaje mbinguni ni mwongo mchonganishi? Mimi naamini kabisa kwa baba utaenda mbinguni kwa neema. Utaendaje mbinguni kwa neema wakati wewe unaua watu kiroho? Kimwona mtu na mgongo na kitu kigumu kabisa ndani yake. Lazima pale kusema hivi mwenzangu, lakini si jambo umempa mwiba. Umemuua. Au unasema nitaenda mbinguni kwa wakati umeshamuua huyu. Tena huyo anaweza kata kuja kanisani, anaweza akajikinai, akaenda Kamomo huko. Kwa sababu anasikia amesemwa na ana kanisani. Na ni rafiki yake, kumbe ameingia kwa kumsema. Ni kanisa gani? Wewe umesababishia wewe kufa kiroho. Wewe utaendaje mbinguni wewe umesababishia kufa huyu? Sema bila maana ufalme wa Israeli. Mbingu ni ngumu kuingia. Mbingu ili uingie, weka chuya pembeni. Matendo mabaya ni chuya. Tabia zote mbaya ni chuya. Sio nakuja ni mradi kanisa tumejaa watu wengi, lakini robo tatu ni watakatifu. Robo watakatifu, robo tatu wote chuya tumejaa. Kwa lazima Mungu atuchambue, atutolee miba itakayotukwamisha kuingia mbinguni, aiweke pembeni, kisha ndipo tule minofu, tuwe safi. Mungu ndipo anatuona tukiwa tumesafi, wako safi, tunaweza ufalme wa Mungu. Wanadamu duniani tunapenda kudanganywa. Pokea magari, pokea mke mwema, pokea mahubiri yote ni mahubiri ya baraka. Wewe kuhubiriwa hata dhambi. Unaambiwa tu habari ya Malaki. Kila ibada tunahubiriwa habari ya pesa tu. Kila ibada pesa tu. Toba ikiwa toba ikiwa mpaka ibada ikaisha umeshatoa nyingi mno. Sema amina mwana wa Bwana.
Amen.
Soma tumalizie.
Amen. Naye atafuta kila chozi katika macho yao.
Atawafuta wale watakao simama mbele za Mungu, watakao mpigania Mungu, watakao acha mabaya, wale ambao washakuwa nchi mpya, wale ambao tayari kuna fulani mji mpya ndani yao. Atafuta, maana amempigania, atafuta kila chozi juu ya macho yao. Sio chozi hizi, mateso ni machozi, wagonjwa ni machozi, umasikini ni machozi, huzuni ndani yako ni machozi. Anakufuta, anakupa baraka. Tuendelee.
Wala mauti haitakuwapo tena.
Wala mauti haitakuwapo tena, wala mauti ya kumwacha Mungu. Sio mauti ya kimwili, lazima tufe tu, lazima tuende mbinguni, lazima kama ukijifanyaje wewe hapa utaenda tu. Hapo kuna ujanja, hata ukiwa bausa kama nani Oswald, utaenda tu. Kuna bausa kwa Mungu. Haleluya, mfalme zaidi. Haleluya, mfalme zaidi. Hebu rudia hiyo somo hilo.
Wala mauti haitakuwapo tena.
Wala mauti haitakuwapo tena katikati yao. Mauti ya kumwacha Mungu, mauti ya kufa tu hivi lazima twende. Mauti ya kumwacha maana Mungu ameshamuona, ameshakutendea makubwa, umeshabarikiwa kimwili, ulinzi wa kutosha, hautamwacha Mungu, maana tayari umeshakuwa shujaa. Hata mtu akienda neno la uongo utaona kama vile huyu utatamani kumpiga kibao cha mwili. Tabia toka. Sumaili namjua vyema, Sumaili ni mbovu chini ya jua, amenifikisha hapa nilipo ni yeye. Kwa wewe unishawishi toka mbele yangu. Kwa mauti haitakuwepo tena kwako.
Amen.
Kapata kuwa na mauti za kiroho.
Msiba, kwa kilio, kwa huzuni, kupitia jambo fulani limekusibu katika maisha yako. Aidha afya, aidha ndoa, aidha kazi, aidha biashara, aidha nini, anakutoa ule mwiba, anakubariki. Sema amina, haleluya. Acha kusinzia wewe,
Wala maumivu hayatakuwapo tena,
wala maumivu. Endelea.
kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Mambo ya kwanza yote nimeyamaliza mimi Mungu. Ulinipigania, ulinitoa mwanga. Mambo ya kwanza yote nimeyamaliza. Sasa huu wakati wako wa kubarikiwa. Umeelewa? Mambo ya kwanza yote nimeyamaliza. Yote. Umenipigania, haujaniacha, haujanitelekeza, haujanitenga. Ulikubali kwa wanaume, ulikubali kwa na nini, ulikubali nyumba kutenge, kubali. Sasa huu wakati wa kula wewe. Ni wakati wa kuonyesha baraka zangu kwako. Ni wakati wa kufanya kuwa mtu wa ajabu duniani. Ni wakati wa kubariki mpaka baraka za kumwagikia, kwa sababu umenipigania mimi Mungu. Sema amina, mwana wa Bwana. Piga makofi, tumalizia hapo. Malizia mtumishi wa Bwana.
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema,
Bado anaonyesha maono mtumishi wa Mungu. Na yeye aketie katika kile kiti cha enzi akasema,
tazama nayafanya yote kuwa mapya.
nitayafanya yote kuwa mapya. Na ndio maana leo wewe unatabiriwa, unapewa maisha mapya.
Amen.
Sema amina, mwana wa Bwana. Tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Maana umenipigania mimi Mungu. Machozi yako ninayafuta, kilio chako nafuta, maombolezo nafuta, kila kitu nafuta. Sasa nayafanya mambo yote kuwa nini? Mapya katika maisha yako. Na ndio leo unatabiriwa maisha mapya. Unatabiriwa maisha mapya. Unaenda katika utumishi, utapokea maisha mapya. Nini? Karama yako. Wewe ni mfanyabiashara, unatabiriwa upande wa biashara, unaenda kupokea maisha mapya. Mungu anafanya mambo yote kuwa mapya. Unakwenda kupokea vitu vipya, baraka mpya, mali mpya, kuheshimika kupya. Kudharaulika kote kunaenda kuzikwa. Sema amina, Bwana wa Yote ni utabiri wetu. Huu ni utabiri wetu sisi. Tumeshikilia dude agano la saba, tunalizungusha dunia nzima. Ole manake maliza nako
Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
akamwambia, andika ya kwamba maneno haya yote niliyokuambia Yohana, niliyokuonyesha mimi Mungu wako chini ya jua, unabii huu niliyokupa, amini ni kweli, yaja. Leo imeshafika
Akaniambia, imekwisha kuwa.
tayari, imekwisha kuwa.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yote haya niliyoongea ni kweli. Mimi ni mwanzo na mwisho. Hili agano la mwisho. Alianza na yale kule maagano, sasa namalizia na agano hili. Lazima kubariki uwe mpya. Sema amina, mwana wa Mfalme.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure.
Tampa yeye mwenye kiu. Kama una kiu ya kumtafuta Mungu, atakupa neno la uhai bure, kama ile aliyotoa hapo. Yule mwenye kiu ya kunitafuta mimi Mungu katika kweli, nitampa bure. Nitampa neno lenye ufunuo ambaye ni Mungu mwenyewe bure. Nitakaa ndani yake. So
Yeye ashindaye atayarisi haya.
ona sasa mpaka ushinde. Ndio maana nakwambia ukipaka wewe mzuri. Yeye ashindaye, yeye atakayeshinda ndiyo ataishi haya. Yote utabiriwa hapa. Utafuta machozi, huzuni itatolewa, kile kitatolewa, baraka itakuwa juu yako, utafuta kuwa mpya. Utakuwa na baraka zote utabiriwa utazipata mpaka ushinde. Yeye ashindaye, atakayenipigania mimi Mungu, asiyeniacha kwa ajili ya ndoa, asiyeniacha kwa ajili ya familia au ya ndugu au ya nani kutengwa, atayarishi. Yeye ashindaye atayarishi haya. Usiposhinda hautayarishi haya.
Anasikiliza, sikiliza tena mahali hapa anakuta. Atembea, tembea, tembea, ukimgusa tena. Kobe. Kobe. Kiguswa hapo umekemewa dhambi, unajikunja. Unaanza kukumbuka dini yako ulikotoka. Bora kule tukemee dhambi. Bora kule timu anakamua mno. Nisipokukamua hautamuona Mungu mno. Kobe atoke ndani yako. So kigusa kidogo kobe. Kalungu yeye. Unasikilizia. Ukiona mahubiri ya baraka, mahubiri ya dhambi, kwa sababu unapenda dhambi. Ukiona mahubiri ya baraka, utabarikiwa. Unatokezea tena. Ukikemewa dhambi unajikunja. Ukihubiriwa habari ya baraka ndio pokea vitu. Unahitaji na mahubiri ya baraka. Ukikemewa dhambi njia unatembea unanuna hata usema utaki kuongea na mwenzako. Ah, ibada leo si aje niaje nini nikatafakari nyumbani sasa. Aisee nikatafakari ibada leo. Nisubiri tulia tu. Mtu anakata abuka mpaka amekalia kwenye dhambi yake. Hataki kabisa hata kuna nini. Kusikia anaambiwa nini? Jamani, watumishi wa Baba, tunamuona Mungu kweli kama design hii? Tukiachia madhambi furu dhambi tutamuona Mungu kweli? Hatuwezi kumuona. Mimi nataka nyinyi mpone muende juu.
Amen.
Sio madhambi yanakatazwa. Mpaka ashinde mtu ndio anamuona Mungu. Mimi vita ambavyo mmepigana mimi na ndio maana sasa nimemuona Mungu. Hata niko tu, Mungu ameshanisikia.
Yeye ashindaye atayarisi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Waoga, umeona? Waoga. Ndio wangu nitakufa. Wewe mbona huji kanisani? Mama ungejua mume wangu moto uliwaka nyumbani. Waoga, umeona? Sehemu yao ni ziwa la wapi? Ziwa la moto. Waoga, walevi, wazinzi, wachawi, wauaji, waabuduo nini? Sanamu. Na hivyo mauti ya ngapi? Kumbe kuna mauti mbili. Hiyo ndio mauti ya pili ya kubebwa na kufa. Kumbe mauti ziko hizi, sio moja, ziko mbili. Mauti ya kwanza ya mtu anakufa kiroho, hiyo ni mauti. Mtu yoyote ambaye hajakutana na Mungu wa kweli, hapo katika roho kafa. Yale yote yanayofundishwa sio Mungu, maana hajakutana na Mungu wa kweli. Unapokutana na Mungu wa kweli unafufuliwa, unapewa ufalme wa Mungu ndani yako. Siku kuchukua inakuwa mauti ya ngapi? Ya pili. Unaenda wapi? Katika ufalme.